Okello, ambapo maneno yalikuwa ni mengi sana mtandaoni kwamba Okello afungi, Okello hivi, tangu aje alikuja usajili wake ulikuwa ni wa mbwembwe, maneno yalikuwa ni mengi, lakini kufunga ndani ya kikosi cha Young Africans ilikuwa ni ngumu. Hatimaye gari limewaka. Tumeona katika mechi dhidi ya Singida Black Star, tumeona jana katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania, gari limewaka kwa Allan Okello. Unalipi juu ya hili?
Okello bado ni ruhani anayepandishwa kwa kushikwa sikio.
Ina maana gani?
Sema kiti unasemaje? Sema unasemaje? Kwa maana kwamba uliona juzi kwenye mechi ya nani hawa akapewa penalty apige Singida, lakini jana juzi tunaona angalau kwenye mchezo ule nao amepata nafasi amefunga.
Singida.
Aina ya mchezo ambao tunaweza kusema mchezo mzuri, lakini haukuwa kwenye daraja lile ambalo tunatamani tumuone anafanya makubwa. Lakini naweza nikasema ndio ruhani sasa wanaanza kumpandisha kumshika sikio, sema kiti, sema, kwa sababu ni muda hajapata kile kitu ambacho tunakitamani kutoka kwake. Lakini kwenye football mimi nimekuwa nikisema sio mchezaji mwenye kasi haina maana hawezi kupata kasi. Lazima tuseme ukweli. Huyu mchezaji hana kasi haina maana kwamba hawezi kupata kasi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatafutwa. Lakini naona kwenye mchezo wa jana angalau kafunga goli sasa ndani ya dakika 90 akiwa anacheza. Japo juzi ile alipewa penalty ambayo tulisema ni kama kutia vitunguu swaumu kwenye nyama iliyovunda, angalau sasa kuipa harufu. Lakini jana nimeona ni Rohani ambaye sasa anashika sikio, anaanza kupanda taratibu. Anaanza kupanda taratibu, wanampandisha kama ruhani. Lakini naamini pia inaweza ikamuongezea kujiamini, kwa sababu kwenye football mentality ni eneo la nne, ukiondoa ufundi, mbinu na utimamu wa mwili kwa maana physique. Sasa utulivu wake ule wa kiakili nafikiri unaweza kumpa confidence na pengine akaanza kujitoa na kufanya zaidi. Ndio kitu ambacho nimekiona kwenye mchezo wa jana. Akawa kama ruhani sasa, anapandishwa kwa kushika sikio. Aya, ukimshika kidogo ndo anakuja, anashtuka. Ndicho nachokiona kutoka kwake.
Anashtuka. La sivyo mambo yanadorora.
Inaweza kuwa mtihani.